Mzuri hii leo mnafanikiwa kushinda mabao 2-1 dhidi ya Young Africans kama ambavyo msimu uliopita mmefanya. Hongereni sana.
Nashukuru.
Labda pengine nini ambacho nyinyi kama wachezaji mmeingia nacho kuhakikisha kwamba leo mnapata matokeo ya ushindi dhidi ya Yanga?
Kikubwa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata. Yanga ni timu kubwa, mwalimu wetu alituandaa katika mazoezi kwamba tuheshimu Yanga. Tumeingia kwa kuheshimu, ndo maana tumeweza kupata ushindi.
Labda pengine wewe jitihada zako ni kwa namna gani leo umepambana kuhakikisha kwamba unafunga bao na kuisaidia timu yako?
Nadhani nashukuru Mungu, mazoezi na mbinu alizotupa mwalimu, na mimi kama striker nimetimiza kile ambacho kinatakiwa. Kama striker nimefunga goli, ni swala la kumshukuru Mungu.
Labda ni kwa kiasi gani, kwa sababu kucheza na Bacca pamoja na Mwamnyeto, ni kwa namna gani umepata ugumu leo?
Ugumu upo ukiangalia kwamba ni mabeki ni wazuri kusema ukweli, beki wazuri, lakini mwalimu wakati naingia katika mechi alinipa mbinu jinsi ya kucheza nao kwa sababu ni mabeki wazuri wana experience, lakini mwalimu alinipa mbinu nikaweza kiasi fulani. Nikacheza vile alivyoniambia mwalimu.
Chazi sio mechi rahisi unapokwenda kukutana dhidi ya Simba pamoja na Young Africans. Hapana shaka wakati mnajua kwamba kuna mechi tarehe 4 dhidi ya Yanga Afrika, kuna namna kama mchezaji binafsi umeweza kujiandaa. Nini ambacho ulikuwa unakiweka akilini kwamba tunapokwenda kucheza tarehe 4 lazima tufanye hiki na hiki kuhakikisha kwamba tunapata matokeo?
Kikubwa nadhani ni maandalizi mazuri ambayo tumeyafanya na mbinu tu, ni mbinu ambazo mimi ukicheza na Yanga kila mtu anaangalia jinsi gani mnapocheza na Yanga. Kwa hiyo nilifikiria mechi jinsi gani tutawakabili Yanga na nashukuru tumeweza kuwakabili vizuri.
Msimu uliopita ukiwa na Mtibwa ulikuwa ni miongoni mwa washambuliaji ambao wenye mabao na wapo kwenye orodha ile ya wafungaji. Uko Ihefu kwa hivi sasa, pengine malengo na target yako ni ipi kwa msimu huu ukiwa na kikosi cha Ihefu?
Nadhani mimi kama striker target yangu ni ile ile. Ninapopata nafasi basi naweza kuitumia.
Kwenye orodha uwepo?
Mungu atasaidia sababu Mungu anapanga na mimi napanga. Kwa hiyo kila kitu Mungu, inawezekana.
Sawa, lakini pole bwana, wewe ni mshambuliaji ambaye umalizi mechi bila kadi yoyote.
Ni kawaida mchezo wa mpira lazima uwe na adhabu kama hiyo. Ukifanya makosa lazima uadhibiwe kama vile. Kwa hiyo ni kawaida tu, sio mimi napata kadi, mbona watu wengi wanapata kadi? Kawaida tu.
Lakini bwana, watu wanauliza mbona huyu mshambuliaji lakini anakaba sana.
Je, ni kawaida, ni majukumu yangu, napambana kwa ajili ya kuisaidia timu na umeona kipi kimetokea. Yeah.
Shukrani Chazi.
Nashukuru.